Napenda kuipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana ambazo tulizipata katika robo zile mbili, kuanzia mwezi wa Julai hadi Disemba tumepata zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, miezi 6 tu. Kwa hiyo mimi nishukuru sana hizo fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwepo miradi ya afya, miradi ya elimu kwa maana sekondari na shule ya msingi, barabara, lakini pia kuna miradi ya maji. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Afya ndugu yetu Dr. Godwin Mollel kwa kazi nzuri sana anayoifanya, lakini pia amekuwa mwakilishi mzuri kwa wilaya yetu ya Siha, lakini pia sio kwa wilaya yetu ya Siha tu, hata kwa nchi nzima. Ile nafasi aliyoteuliwa na Mheshimiwa Rais ameitendea haki. Kwa hiyo nimshukuru na nimpongeze kwa hilo. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tuombe mpelekee salamu afisa tarafa. Naitambua kazi yake nzuri sana anayoifanya. Nyinyi ni mashahidi kwenye miradi ya maendeleo, mnaona jinsi ambavyo anapita kuhamasisha, lakini pia kukagua na kutembelea katika hiyo miradi. Lakini pia amekuwa akifanya vikao vya mara kwa mara kusikiliza kero za wananchi katika kata zetu. Mkurugenzi pamoja na timu yake. Na eneo ambalo nataka niseme nimefurahi sana mkurugenzi ni kwenye hii shule ya mkoa. Nikifika pale kwenye yale majengo nasikia raha, maana yake mkurugenzi alikuwa anafanya kazi hata usiku anaenda pale, Krismasi walikuwa pale pamoja na timu yote akina Mama Swai, QS pale, watu wa manunuzi, watu wa IT, watu wote. Naona timu ilikaa vizuri kuhakikisha kwamba ile kazi inafanyika na ile kazi imefanyika kwa ubora unaotakiwa. Nina hakika tumekupata wewe PhD holder na ni kijana. Nina hakika ni mzoefu. Tunaomba utumie PhD yako hii ili tuweze kufanya vizuri kwenye Mwenge. Na mapato sina wasiwasi, naona mapato yameongezeka. Ongeza nguvu, lakini pia tusaidie kwenye kudhibiti kuhakikisha kwamba mapato hayapotei, lakini yakikusanywa yanaingizwa kwenye akaunti ya halmashauri